Familia yenye mafanikio. Familia yenye mafanikio. Ulimwengu huu mara nyingi tunapokuwa tunazungumza juu ya mafanikio katika familia, akili zetu mara nyingi huwa zinaluka na kutuelekeza katika vitu ambavyo vinapatikana katika ulimwengu huu. Ni kweli ni vitu vizuri na kimsingi ndicho kipimo ambacho mara nyingi huwa tunakitumia. Sijajua kwako mara nyingi unapokuwa unahitaji kufahamu familia yenye mafanikio unatumia vigezo gani? Lakini mimi leo ninavyo vitu 10 ambavyo tutaenda kujifunza na kuviangalia kutambua familia yenye mafanikio. Basi tunapoanza somo letu tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia familia, na tunakushukuru kwa sababu umetupatia uwezo wa kumiliki vitu. Baba, pamoja na hivi, tusaidie kuelewa mafanikio haya yanatoka kwako, lakini pia tujue familia iliyofanikiwa inapaswa ionekaneje. Kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Uwepo ama umiliki wa gari, nyumba, viwanja na mifugo na kadhalika katika ulimwengu wetu ndio ambao mara nyingi unaelezwa ya kwamba inaonyesha ya kwamba ndiyo mafanikio katika familia husika. Lakini leo mimi ninavyo vitu 10 ambavyo tutaweza kuviangalia ambavyo vinaonyesha kwamba hivi ndivyo vinavyoonyesha familia hii ndiyo yenye mafanikio. Jambo la kwanza, familia iliyofanikiwa ni lazima iwe tayari kutenda mapenzi ya Mungu. Familia yeyote ambayo imefanikiwa ni lazima itende mapenzi ya Mungu. Iwe tayari. Iwe tayari pale Mungu anapokuwa anaagiza kufanya hiki kwa mujibu wa neno lake, yenyewe inaishia kwa kuitikia nipo tayari Bwana wangu. Hiyo familia ndiyo ambayo inaonekana imefanikiwa. Lakini pia jambo la pili, iko tayari kutii. Iko tayari kutii maelekezo ya Mungu. Haijalishi yanaingilia kwa namna gani juu ya uelewa wao wa familia, au inaingilia kila ambacho wanafamilia wanacho, lakini familia hii inakuwa tayari kuweza kutii maelekezo ya Mungu, ili mradi tu Mungu amesema kufanya hivi, familia hii inakuwa tayari kutenda kile ambacho Mungu ameelekeza. Kwa namna hiyo utii wao unaonyesha kwamba familia hii imefanikiwa. Lakini pia jambo la tatu, familia yenye mafanikio iko tayari kutoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Iko tayari kuweza kutoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua sisi ni mawakili ambao Mungu ametuthamini na kutuamini na ametupatia hizi mali ili tuonekane kama tunaweza kufaa kuvitunza na kuvitumia kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa hiyo familia yenye mafanikio ni lazima iweze kutoa kila ambacho Mungu amekipatia na kitumike kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia lazima anapokuwa anatoa kwa kazi yake, hii familia inapokuwa inatoa mali kwa ajili ya kazi ya Mungu, lazima pia ikubali kubariki wengine. Lazima iweze kubariki wengine, jamii inayoizunguka lazima nao wanufaike kwa kile ambacho familia hii imeweza kupewa na Mungu. Lakini jambo la nne, familia hii ambayo yenye mafanikio ni lazima iweze kushiriki kikamilifu katika Injili. Agizo la kwenda linahusu kila mmoja. Na kwa namna hiyo tunapokuwa tunasema familia hii imefanikiwa ama familia yenye mafanikio, sharti iweze kushiriki kikamilifu katika kupeleka ujumbe wa matumaini katika ulimwengu wote. Lakini pia jambo la tano, familia hii ipo tayari kupoteza vyote kwa ajili ya uzima wa milele. Yaani familia yenye iliyofanikiwa ama yenye mafanikio iko tayari kuanzia mtoto mdogo hadi mkubwa, iko tayari Kupoteza vyote, ili mradi tu ni kwa gharama ya kuweza kurithi ufalme wa Mungu. Lakini pia jambo la saba, tabia yake. Tabia ya familia hii lazima iakisi tabia ya Mungu, na hii inaenda mbali zaidi, ikiwemo mavazi, namna wanavyovaa, kuvaa kwao kunavyoonekana kwa kumtukuza Mungu. Tunaona ya kwamba hii familia imeweza kufanikiwa, lakini jinsi wanavyokula tutaona ya kwamba familia imefanikiwa pia, inatii maelekezo ya Mungu katika mionekano yake yote, inakuwa iko tayari kufata maelekezo ya neno la Mungu kwa mujibu wa Biblia, kila ambacho imekiandika. Lakini pia inajali wengine na kuthamini wengine kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo familia ya namna hii ndiyo ambayo inakuwa imefanikiwa kwa namna ya pekee. Lakini pia jambo la saba, familia yenye mafanikio inakuwa ni familia ya kupatanisha. Inakuwa ni familia yenye kupatanisha watu wengine, inakuwa ni familia yenye kupatanisha yenyewe kwa yenyewe, kwa wale ambao wako ndani ya hiyo familia. Ni familia ambayo haina marumbano. Kwa lugha nyingine, ni familia yenye upendo, ushikamano na ushirikiano unakuwa unaonekana katika familia hiyo. Lakini pia jambo jingine ni kwamba lazima iwe na upendo. Familia hii ni lazima iwe na upendo, lakini pia ipendane yenyewe wao kwa wao na jamii husika ambayo inakuwa inaizunguka. Lakini pia familia yenye mafanikio ni lazima iwe ni familia yenye maombi. Lazima iwe ni familia yenye maombi. Asubuhi na jioni, baba na mama na watoto yawapasa kuweza kukusanyika na kuomba kwa pamoja na kuungama dhambi zao kwa zile ambazo wamezitenda kwa kufahamu ama kwa kutokufahamu, lakini pia kuweza kuungama wazazi dhambi za watoto wao ili waendelee kumtukuza Mungu. Na hata kunapopambazuka pia asubuhi, lazima iwe ni familia ya maombi, waanze pamoja na Mungu, na hii ndiyo inakuwa ni familia yenye mafanikio. Lakini pia jambo la mwisho ambalo linaonyesha familia yenye mafanikio ni hili: haifatishi mambo ya ulimwengu. Familia yenye mafanikio yenyewe imejitenga na anasa za dunia, imejitenga na tamaduni za kidunia, imejitenga na ushawishi wa kidunia. Yenyewe iko tayari kutii maelekezo ya Mungu. Haivutiwi na kile ulimwengu unachokifanya, ila inafanya kwa sababu Biblia ama neno la Mungu linaiagiza kufanya hivyo. Lakini pia katika hayo yote, mambo 10 ambayo yanaonyesha kwamba familia hii imefanikiwa, tunaweza tukaiona katika Biblia. Sasa Biblia inarekodi familia moja ambayo ilifanikiwa mno, na ujue mafanikio haya ambayo nimeyataja, kilele chake ni uzima wa milele. Familia ambayo inakuwa imefanikiwa ni ile ambayo inafanya bidii kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Na hayo ndiyo mafanikio ya kiwango cha juu mno. Na familia yoyote ile ambayo itadai ya kwamba inayo mafanikio, ni lazima ione ya kwamba inawajibika kuonyesha bidii ya kutafuta ufalme wa mbinguni, kurithi uzima wa milele. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na mstari wa ule wa Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa 9. Hapa kuna familia ya pekee ambayo iliweza kufanikiwa na haya mambo 10 yote ilikuwa nayo. Na Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Mstari wa 10. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafeth. Dunia ikaharibika mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibu njia yake duniani.
amejiharibia njia yake duniani. Mwanzo sura ya 6 mstari huu wa 9 hadi 12 ina rekodi familia moja ambayo ilifanikiwa mno, na ina rekodi ya kwamba baba Nuhu ambaye ndiye alikuwa baba wa hii familia alikuwa ni mwenye haki, alitembea na Mungu katika maisha yake yote. Maana yake alitii, alitenda, alitoa kila alichokuwa nacho na zile sifa zingine ambazo nimezisema. Lakini pia ina rekodi ya kwamba hii familia ilibahatika kuwa na watoto watatu. Ilibahatika kuwa na watoto watatu katika kipindi hicho. Na kwa namna hiyo mstari wa 13 inaonesha ya kwamba mstari wa 12 anasema Mungu aliona dunia ilikuwa imeharibika mno na ilikuwa imejaa dhuluma. Mstari wa 11 ilikuwa imejaa dhuluma, dunia iliharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Yaani kila mwenye mwili alionekana kujiharibia sifa ya kuendelea kuishi katika sayari dunia. Na mstari wa 13 Mungu anachukua hatua. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mungu anachukua jukumu la kuharibu dunia aliyoiumba yeye mwenyewe. Na jukumu hili anaachiwa Nuhu jukumu la pekee la utekelezaji wa kuharibu dunia liliambatana na maelekezo ya muhimu kwa Nuhu. Kwa Nuhu akaambiwa kuweza kujenga safina na akapewa vipimo vyote na miti itakayotumika na kila kitu. Na bahati mbaya tu ni kwamba hakupewa fedha ambayo ingetumika kununulia material. Na ndio maana nikasema ya kwamba familia ambayo imefanikiwa ni lazima iwe ni familia ambayo ni ya kutoa kila ambacho Mungu amekipatia hii familia. Kisa cha gharika tunakifahamu vizuri. Kizazi kile kilikuwa kimeharibika na kila mmoja alikuwa na waza uovu na alikosa sifa ya kubaki kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Na mwisho wa wanadamu ukawa umewafikia. Mungu akampa maelekezo Nuhu, jenga safina, na mwishoni anamwagiza aingie yeye na familia yake na wanyama. Na ujue Nuhu ninamchukulia kuwa ni familia iliyofanikiwa kwa sababu aliweza kuhubiri kwa miaka 120 akiwa anahubiri watu waingie kwenye safina, akiwaeleza mvua itanyesha, na hata hivyo walikuwa bado hawajawahi kuona mvua ikinyesha. Nuhu aliwaeleza yote yatakayotokea, lakini wanadamu walikuwa wagumu mno, walikuwa wagumu. Sura ya 7 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Na katika ndege pia aliweka maelekezo. Bahati mbaya ni hii. Watu walialikwa kuingia kwenye safina wakipewa tahadhari ya kwamba dunia itaangamizwa kwa maji, lakini hawakuweza kuelewa. Na wanyama wao wakaweza kuelewa, wakaingia ndani ya safina. Na ujue safina inapokamilika kujengwa, wakaingia Nuhu yeye na familia yake kwa ujumla, na wakwe zake, wakaingia Nuhu yeye na mke wake, lakini pia na watoto wake, na wanyama waliingia. Cha kushangaza, kobe nao walitembea, sijui walichukua muda gani, kinyonga walitembea, waliingia. Wanyama ambao kwa kweli hawana akili ya utambuzi na utashi, lakini waliweza kusikia sauti ya Mungu na wakakubali kuingia. Lakini wanadamu wenye akili timamu, wanadamu walioumbwa na Mungu hawakuweza kukubali, waliendelea kutilia mashaka.
Na waliendelea kula na kunywa, waliendelea kufurahia maisha wakijenga. Si kwamba kula na kunywa kulikuwa kubaya, lakini kula namna jinsi ambavyo walikuwa wanakula, hawakuhukumiwa kwa sababu ya kula na kunywa, bali kwa namna jinsi ambavyo walivyotumia kile Mungu alichowapatia, zawadi ya pekee ya chakula ambacho Mungu aliwapatia, hawakukitumia kwa shukrani. Hawakitumia kwa shukrani. Lakini pia kuoa na kuolewa, sio kwamba kuoa na kuolewa kulikuwa ni kubaya, lakini jinsi ambavyo waliinajisi ndoa takatifu ambayo Mungu alikuwa ameianzisha, namna ambavyo ilikuwa inachukuliwa swala la kuoa, watu waliona jinsi wanavyoweza, uasherati uliongezeka, lakini mauaji pia ya wanyama yaliongezeka na mambo mengi ambayo yaliendelea kutokea. Mungu kwa kweli akaghadhabika na kuweza kuangamiza. Familia pekee ya mzee Nuhu ndiyo ambayo iliweza kuokolewa. Na ndiyo maana ninasema familia yenye mafanikio, familia yenye mafanikio ni lazima iwe tayari kutii na kutenda maelekezo ya Mungu. Ni lazima iwe tayari kujitoa kikamilifu kwa Mungu, iweze kutoa mali zake kwa ajili ya kazi ya Mungu kama mzee Nuhu alivyoweza kutoa. Iweze kuwa na tabia njema. Watoto waliitika, na ndio maana unaona kwamba Nuhu anaokoa familia yake yote. Mojawapo ya sababu ni kwamba hadi watoto waliweza kukubali kile ambacho mzee Nuhu aliwaelekeza, ambayo alikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa namna hiyo walielewa, na Nuhu aliwaelekeza kwa mapenzi ya Mungu kumfahamu Mungu wa mbinguni. Kwa namna hiyo familia yenye mafanikio ni lazima iweze kumtii na kumheshimu Mungu. Inaweza kuwa katika familia yako ipo changamoto fulani ambayo inapelekea kutomheshimu Mungu ama kutomtii Mungu, lakini imejaliwa kuwa na gari, imejaliwa kuwa na mali nyingi, imejaliwa kuwa na jumba zuri, imejaliwa kuwa na mifugo mingi, imewekeza sehemu mbalimbali, kila sehemu, chochote ambacho kinahitajika katika familia kama mahitaji maalum, kwa kweli familia yako inayo, lakini pengine imepungukiwa jambo hili moja: kumheshimu Mungu, kumtii Mungu, kumpenda Mungu, kukubali kutenda mapenzi ya Mungu. Haijakubali kutii agizo la Mungu la kupeleka Injili kama jinsi ambavyo mzee Nuhu alitumia gharama zake zote kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuhubiri ulimwengu, lakini mwisho wake kwa kweli hawakuweza kukubali ujumbe huo. Lakini leo nina habari njema ya kwamba wewe ukichagua kuwa familia yenye mafanikio, unao wajibu wa kuelekeza familia yako kutii maelekezo ya Mungu. Na jambo la juu mno ambalo litaonyesha kwamba familia yako imefanikiwa ni pale ambapo itakuwa na shauku ya kila siku ya kufanya bidii kutafuta ufalme wa Mungu. Je, licha ya kwamba vyote ambavyo Mungu amekupatia, amekupatia gari, amekupatia nyumba, amekupatia mke mzuri, amekupatia watoto, amekupatia hazina tele ambazo unazo, je, hautaweza kushituka na kujua kwamba bado lipo jambo moja ambalo nalo unapaswa kulifanya kwa ajili ya kuokoa familia yako? Je, utaacha familia yako ipotee wakati ina hivyo vyote? Mzee Nuhu alihakikisha yeye na familia yake wanaokolewa, na hii ndiyo kilele cha mafanikio ya familia. Ni furaha ya pekee wewe baba, wewe mama, na hawa watoto na ndugu zako, kama mkifanya bidii ya kumtafuta Mungu ili tu muweze kuokolewa na kuishi maisha ya umilele kama jinsi ambavyo mzee Nuhu aliweza kufanya. Ngoja nikukumbushe kitu kidogo. Vyote ambavyo tunavyo kwa kweli tutaviacha. Nyumba tutaiacha, viwanja tutaviacha, kuwekeza kote tutakuacha. Na ili uweze kuelewa vizuri, rejea kwa Nuhu. Watu walikuwa wamejenga majumba makubwa, magorofa marefu na mazuri. Walikuwa wameneemeka kwa fedha na kila kitu kilikuwepo, lakini kwa kweli waliangamizwa kwa maji.
Na waliviacha vyote. Na sasa Yesu anakuja. Yesu anakuja, anapokuja anakuja kuchukua watoto wake wenye familia zao zilizofanikiwa, zilizokubali kumtii Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, kutoa vyote kwa gharama yoyote kwa ajili ya kutaka kurithi ufalme wa mbinguni. Yesu anakuja kuwachukua watu wa namna hii, familia zilizofanikiwa. Mungu anakuja kuzichukua zile ambazo baba, mama na watoto watakuwa na bidii mno ya kutafuta uso wa Mungu, wakiuliza, Yesu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Hili ndilo swali ambalo nakupendekezea wewe pia uendelee kuuliza, pamoja na vyote ulivyo navyo, japo lipo jambo moja, mafanikio ya juu ni kuhakikisha familia yako inarithi ufalme wa mbinguni. Nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Nuhu anakuwa ni kielelezo kwa familia zetu. Mungu akusaidie na Mungu akujalie kuweza kuhakikisha familia yako, familia yangu, wazazi wako, ndugu zako, ikiwezekana wote kwa pamoja waweze kurithi ufalme wa mbinguni, maana hiyo ndiyo mafanikio ya juu kwa kila familia. Mungu akubariki na Mungu akujalie kwa unyenyekevu kufikiri kwa mara nyingine tena kwamba Mungu anataka utumike shambani mwake na anataka uanze kuokoa familia yako mwenyewe, ili anapokuja vito vizuri vyenye thamani aweze kuvibeba, na ukatoe hesabu ya kwamba hawa ndio ulionipatia kama familia, ni kwa neema yako nimejitahidi mno na sasa tumefika mbinguni. Na itakuwa ni furaha ya pekee na ya ajabu utakapomwona mtoto wako, mke wako, mama yako, rafiki yako wa karibu mkiwa mbinguni. Mtakuwa mkimshukuru na kumtukuza Mungu kwa fahari ya pekee ambayo amewatendea sote kufika katika ulimwengu ambao Mungu ameenda kuandaa, nayo ni nchi mpya, yani Yerusalemu mpya, ambapo hapatakuwa na machozi, hapatakuwa na kifo na wala taabu yoyote haitakuwepo. Panga kufanya familia yako kwanza kuweza kurithi ufalme wa mbinguni, kama jinsi mzee Nuhu alivyofanya. Alitumia vitu vyote kwa ajili ya kutii maelekezo ya Mungu, na Mungu akubariki na kujalie kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake, kwa jina la Yesu, amina. Baba wa mbinguni, asante kwa zawadi ya pekee ambayo umetupatia familia. Tusaidie kuongoza familia zetu kwa ajili ya mafanikio ya juu mno ya kukutii wewe, na kilele chake kikawe ni kuweza kuokolewa unapokuja mara ya pili, tukaketi pamoja na familia zetu huko mbinguni, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.